Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Ndugu zangu, khutba kama ilivyosemwa kwa lugha ya Kiarabu na Shekhe amepita maeneo mengi akitoa adila mbalimbali za Qur'ani tukufu na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mimi nimetakiwa nigusie maeneo machache tu. Kwa ujumla wake amesisitiza kuwa huu ni utaratibu katika Uislamu, kwa maana ya kwamba tunapopata mtihani wa ukame na kukosa mvua katika hali ya kawaida, ni haki yetu kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumuomba, kwani yeye peke yake ndiyo mwenye uwezo wa kufanya hivyo, ndiyo yeye anayeweza kutuletea mabadiliko kutoka hali mbaya tulionayo kuja katika hali nzuri tunayotaraji. Kikubwa cha kusisitiza hapa ni kwamba mabadiliko tumeonesha kwa ramzi na ishara, kubadili vilemba, kubadili kofia na kadhalika, lakini huu ni utaratibu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Kubwa kuliko yote ni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala haleti mabadiliko ya kweli kutoka hali walionayo watu, na kwa sisi hali tulionayo ni hii ya ukame, hali mbaya, hali ngumu, kama tulivyoambiwa awali, wanyama wanakufa, watu wanakosa maji ya tahara, kunywa, kupikia, kufulia na kadhalika. Hakuna mwenye uwezo wa kutuletea ila Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakuna. Sasa kikubwa hapa tufanye mabadiliko ya kweli katika nyoyo zetu. Hicho ndio muhimu kuliko yote, mabadiliko ya kweli katika nyoyo zetu, kutoka katika hali ya kutomjali Allah Subhanahu wa Ta'ala, kutoka katika hali ya kudharau dini ya Allah, kutoka katika hali ya kutojali kitabu cha Allah, kutomjali mtume wa Allah, kurejea katika hivyo. Tuimarishe imani zetu, kwa sababu mabadiliko ya dhahir lazima yafatiliwe na mabadiliko ya kweli ndani ya nyoyo zetu, kwa sababu inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin, Allah habadili hali walionayo watu hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Sasa yaliyo katika nafsi zetu ni dhahiri kwamba nifaq, maasi yaliyokithiri, maovu ya kupindukia, na katika hadithi nyingi ambazo zimekuja katika eneo hili wanataja miongoni mwa asbabu za watu kukatishiwa mvua ni maasia yanaongoza ya kila aina. Yanatajwa makuu ni ile kumwasi Mwenyezi Mungu kwa ujumla wake, lakini pia kukithiri zinaa, lakini pia kukithiri dhulma, uonevu, na hasa kwenye safu ya viongozi. Tukisema viongozi, kila mtu ana nafasi yake, uwe mjumbe wa nyumba kumi, uwe mkuu wa kaya katika nafasi yako itakavyokuwa. Dhulma ni jambo ambalo linapelekea wanyonge hawa wanaodhulumiwa wanaposononeka, Allah anaondoa baraka katika mazingira. Kwa hivyo tunasema wito wa jumla ni sisi wenyewe, kila mmoja kwa nafasi yake, lakini wale wenye dhima mbalimbali kwa nafasi zao, Allah Subhanahu wa Ta'ala awaongoze na wao waombe kwa dhati kwa Mwenyezi Mungu awaelekeze wawe na adala, kwa maana uadilifu, utendaji wa haki wa kila mtu bila kuangalia mtu sura yake, kabila lake, wapi anatoka, ili Allah Subhanahu wa Ta'ala atie baraka. Na kama alivyosisitiza, kwa kuwa khutba ilikuja kwa lugha ya Kiarabu, hata wanyama wanalani, wanawalani watu wanaotenda maasia, kwa sababu yako baadhi ya majanga yakishatokea, amma saliha wataliha. Majanga kama haya ya ukame hayaangalii, watakosa watu maji misikitini na kwenye vilabu vya pombe, hayachagui. Wattaqu fitna la tusibanna alladhina dhalamu minkum khasa, ogopeni mitihani ambayo ikitokea haitawasibu wale wabaya peke yao. Majanga kama haya tunaotabika ni wote. Leo hata ukisema mgao maji si mpaka yawepo, unagawa nini kama hakuna? Afaraitumul maa alladhi tashrabun, elezeni Hebu semeni, angalieni maji ambayo mnakunywa. A antum anzaltumuhu minal muzni, hivi nyinyi ndiyo mnayateremsha kutoka mawinguni? Am nahnu almunzilun, au sisi? Kwa maana Allah subhanahu wa ta'ala. Allah hapa anaonyesha ni yeye pekee anaweza kufanya hayo. Ndio maana akasema lau nasha, lau tungetaka kuwakomoa, ja'alnahu ujajan, tungejalia maji yakawepo lakini chumvi tupu. Falaula tashkurun, basi kwa nini amshukuru? Kuna haja kuwa na shukrani ya dhati kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na vitu vikubwa vilivyoguswa katika khutba ni kuleta toba ya kweli ambayo imetajwa pale taubatan nasuha. Na toba ya kweli lazima ikusanye vitu vitatu vikuu vifuatavyo. Lazima mtu aazimie toka sasa kwamba hatorejea dhambi aliyokuwa nayo. Baada ya kuwa, ambalo jambo la pili nalo unaweza kusema ni kuacha ile dhambi yenyewe, alafu linafuatia kuweka azma ya kweli na kumwomba Allah akusaidie usirejee dhambi. Lakini la tatu ni kujutia kwa nini mtu alitenda dhambi hii, ikiwa kosa lenyewe, dhambi yenyewe ina mahusiano kati ya mja na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ikiwa kosa lenyewe linamhusu kiumbe, hata kama mnyama, inabidi kuongezeke jambo la tatu. Lazima kutafuta namna ya suluhu kati ya wewe na huyu. Hata mbuzi wako itabidi sasa umuombe radhi, angalau mpelekee majani na hivi, alafu unastaghfiru kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa toba sio kusema sifanyi, iwe ni dhati kabisa hufanyi, umeacha, na kwa dhati kabisa unaweka azma sitorudia, na kwa dhati kabisa unajuta kwa nini nilifanya maasi. Sasa haya yote yanachangia kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hatimaye tukapata kukubaliwa dua zetu. Na tulichofanya hapa ni kuomba. Tulichofanya hapa ni kuomba. Tumemwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, na matarajio yetu makubwa atatukubalia. Lakini tujitahidi kwa nguvu zetu zote kuepuka vile vinavyopelekea kutokubaliwa. Na miongoni mwa hayo maasi kwa ujumla wake na kula vya haramu. Mtakumbuka hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alisema mengi aliyoyasema, hatimaye akamtaja mtu mwenye sifa ya uchamungu, mtu mwenye juhudi katika njia ya Allah kwenda huku na huko, hana muda hata wa kunyosha gwanda lake, ash'atha aghbar, anatembea mtu nywele timtim, vumbi tupu, hana hata muda ule wa kujirembaremba. Lakini huyu inafikia mahala yamudu yadaihi ila samaa, anainua mikono kuelekezwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala ili amkubalie mambo yake, lakini wa mat'amuhu haramu wa mashrabuhu haramu wa ghudhiya bil haram. Anaomba lakini ana dosari hizi: chakula chake, kunywa kwake, yawezekana vazi lake, yawezekana makazi yake, maisha yake yote, na hata namna alivyoleleka ni haramu tupu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fa anna yustajaba la, mtu kama huyu atajibiwa vipi? Istifahamu kwa maana ya nafi, hajibiwi. Sio anauliza ujibu, ni hajibiwi mtu wa aina hii. Kwa hivyo ndugu zangu tulio katika musalla na wengine tunaohusika, kwa kuwa tumemwelekea Mwenyezi Mungu kwa dhati kumuomba rehema zake, tutete toba ya kweli kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tuepuke vya haramu kwa namna yoyote ile. Leo dhambi zimepata majina katika mitaa kutokana na wingi wake: utapeli, udanganyifu, kumwingiza mtu mitini, kumwingiza mtu mjini, mpaka inakuwa yani anwaa, ni ishara kuonesha jamii imechafuka. Wallahi alazim, juzi kati niliwaambia wanadarasa wangu, kuna dhambi hizi zinatajwa kwa ujumla wake, usagaji zinatajwa, mambo ya ushoga, yani tanwii ya madhambi. Hebu sisi tufanye utafiti wetu wa kawaida. Wallahi, eneo la Mbagala tu wamejitokeza watu bila ya haya, kwa sharti asema nakupa ushirikiano Sheikh, lakini usinipige picha wala usirikodi maneno yangu, kwamba tunao eneo lile, tunao watu zaidi ya 20 wamejitokeza na wako tayari kutoa ushirikiano kukwambia kwamba hey, hivi hivi hivi. Mpaka kuna mmoja walilasaf Huyu mke mume ni mama wa Kikristo na mke ni mama wa Kiislamu. Sasa tunamuuliza, wewe unajiridhishaje na wasema ni hobi yangu, nikifanya hivi na hivi, nikiona navyomsumbua basi naona nimeridhika. Akafikia mahala akaonesha kama nachoka na huyu mke wangu bado anataka tendo la ndoa, basi na vifaa vyangu. Akaonesha vifaa, amevaa artificial dhakar, ana press hapa mahala tap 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 tap, inajaa upepo, inainuka. Mbagala hii, wallahi alazim, wengi tu watu chungu mzima, na utafiti wa kawaida tu unamwendea mtu sasa ni kweli. Sasa hizi dhambi ambazo sisi tuna dhambi plus, kwa maana kuna watu waliangamizwa kwa dhambi tu ya kupunguza vipimo, hizo tu watu walihilikishwa, na kwa hizo tu walikosa mvua. Kuna dhambi za watu wanafanya liwati, kwa hizo tu waliangamizwa. Kuna dhambi za watu wanadhulumu watu, kwa hizo tu waliangamizwa. Sasa sisi tuna yote, tatfifi ipo, liwati zipo, dhulma zipo, kila kitu kipo. Yani kwa kweli kama si ile dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba umma usiangamize kwa istisal, kwa kudidimizwa wote, kwa kweli hatupo za sasa. Kwa hivyo ndugu zangu, kitu kikubwa, hotuba ya Shekhe ni ndefu na ina ufasaha mkubwa, ni kwamba tulichokifanya tumefanya haki yetu, haki yetu kwa mujibu wa dini. Tumemuomba Mwenyezi Mungu na tumeomba kwa yakini, tunaamini Allah kwa huruma yake na mapenzi yake atatukubalia. Lakini kikubwa sisi sasa tujisaidie wenyewe. Tuliambia awali pale, tulinukuliwa aya wastainu bisabri wasala, na yule aliyekuja kwa Mtume akasema, naomba ya Rasulullah niwe nawe peponi, nataka rifq. Alimwambiaje? Fa'inini bikathrati as-sujud. Huwezi ukaomba kupata kheri kama hukujisaidia kwa kufanya mambo. Sisi tumeomba, lakini lazima dua yetu hii tuichochee kwa kufanya mazuri na kwa kumrejea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kwa kutubu kwa dhati kabisa, kwa maana hii ya toba, tuache, tujute na tusirejee. Tuna hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala ataturudisha katika nafasi. Wa allaw istaqamu ala tariqa, lau watu wangenyooka ipasavyo, ala tariqa asqainakum ma'an ghadaqa, maji mengi tu, ingekuja mvua za kheri, na ndio tunataraji ije hivyo. Tunamlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo mwezi ngapi? Naam, 13. Wengi wetu imesadifu 13 na Jumaa 3 ni siku ya sunna ya funga. 14 na 15 hizi ayami albidha, ni vyema tukaunganisha leo 13 na kesho tufunge 14 na 15 yake tutakuwa tumepata ayami albidha, siku ambazo zimethibiti, ikiwa ni namna ya kuendelea kumlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sala ya jumla hii tumefanya hapa, lakini kwa kweli tuendelee kufanya kwa kumwomba Mwenyezi Mungu na kudhalilika mbele yake na kumrejea na kufanya kila kheri mbalimbali ndani ya familia zetu, ndani ya jamii zetu, ili Allah Subhanahu wa Ta'ala atushushie mvua za rehma na atuhurumie, atuondolee majanga madhara minha wa ma batana, na yale ambayo yako nje ya uwezo wetu. Tunaomba kupitia viwanja vyetu hivi wale ulatul umur wayasimamie wao. Mimi na wewe hatuwezi kwenda uwanja wa fisi pale kufukuza watu, lakini kwa kweli tuna hakika laana zinazofanyika kule, majanga yake tunaathirika sote, na tulitaraji kwamba hao ulatul umur wenzetu ambao Allah amewapa mitihani ya mamlaka, jambo la namna hii walishabikie, kwa sababu Allah akitukubalia neema hii ya mvua, na tunaamini atatukubalia kwa fadhila zake na huruma yake, kwa sababu Allah ni wa wote, sisi wenye maasi na hata wale wacha Mungu. Ikiwa Mwenyezi Mungu itakuwa anajibu wale wacha Mungu peke yao, sisi tunaelekea sehemu gani? Tunaamini kwamba hatututupa mkono, lakini mamlaka zielewe kwamba tunachokifanya tunasaidia nchi. Mvua ikija Adha hiyo ya mgao wa maji ambao wewe tukisema tutagawa maji kuanzia saa 2 mpaka saa 12, kama hakuna zitatoka hewa tu. Ndio mwananchi ataona mgao, anaangalia kwenye ratiba hayapo, lakini yakiwepo ni kheri kwao. Kwa hivyo tunajenga nchi kwa sura hii, tunajenga kabisa. Neema ikija, adha hii inayowakumba, shida wanayoambiwa si maji watu itaisha. Kwa hiyo watusaidie maasi ambayo yako ndani ya uwezo wao, wasimamie yaondoke, ili Allah Subhanahu wa Ta'ala atupae rehema zake. Ndugu zangu, khutba ya shekhe ni ndefu na fasaha. Mimi nimedondoa baadhi ya maeneo ambayo ameyagusa. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atufanyie wepesi. Allahumma yassir lana kulla asir, Allahumma yassir lana kulla asir, Allahumma yassir lana kulla asir, Allahumma sahhil lana mimma nurid wa najjina mimma nakhaf bifadlika ya latif, bifadlika ya latif, bifadlika ya latif. Allahumma inna na'udhu bika min sharri al-ashrar wa na'udhu bika min kaydi al-fujjar wa na'udhu bika min tawariq al-layli wan-nahar illa tariqan yatruq bi khairi ya rahman. Wa salli allahumma ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Na shughuli yetu imefikia tamati. Shughuli yetu imefikia tamati. Allah awalipeni kheri.